Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wa Afrika walioteuliwa kushiriki kurekodi wimbo maalum wa Kombe la Dunia mwaka 2018 unaowakilisha bara la Afrika. Wimbo huo umesimamiwa na kampuni ya Coca-Cola ambayo ni mdhamini mkuu wa mashindano hayo makubwa ya soka duniani. Msimamizi mkuu wa mradi huo ni Tim Horwood ambaye ni mkurugenzi mkuu wa ubunifu na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Mashoba Media. Alipewa mkataba na Coca-Cola kutayarisha wimbo wa Afrika Kusini na Mashariki kwa ajili ya Kombe la Dunia. Horwood alichagua wasanii kutoka Uganda, Tanzania, Ethiopia, Msumbiji na Afrika Kusini. Pamoja na Diamond Platnumz, wasanii wengine waliochaguliwa kushiriki ni pamoja na Sami Dan wa Ethiopia, Liza James wa Msumbiji na Ykee Benda wa Uganda. Wimbo maalum wa Kombe la Dunia umepewa jina Colors na uliandikwa na star wa Marekani Jason Derulo. Umejikita katika wazo kuwa muziki huleta watu pamoja. Colors unahusu jinsi ambavyo sote tuna utambulisho na tunapaswa kujivunia tulivyo, alisema Derulo. Wimbo huo ulirekodiwa kwenye studio zilizopo jijini Los Angeles, Marekani. Wasanii kutoka duniani kote walialikwa kuweka sauti zao kuwakilisha nchi zao na ladha zao ili kutengeneza nyimbo ambazo zitawapa wapenzi wa muziki ladha mbalimbali za dunia. Rapa wa Afrika Kusini Cassper Nyovest amefanikiwa kwenda Los Angeles kurekodi na Derulo, huku wasanii wengine wakituma tu sauti zao. Kombe la Dunia mwaka 2018 litafanyika mwezi wa 6 nchini Urusi. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ya SNS ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.